Nyie. Hizi ni neema Mwenyezi Mungu ametupa. Sasa sisi tumerudisha nini shukrani kwa Mwenyezi Mungu? Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. Ndio binadamu hali yake. Baada ya kuumbwa anachukua mfupa ambao umeshaoza, anauvunja vunja, unachukua mchanga, anauliza, Mungu anaweza kunirudisha mfupa huu baada ya miaka mingi kweli? Akarudi akawa binadamu hai. Qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra. Mwambie Mwenyezi Mungu alioumba ndo anamrudisha mwanadamu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi mdudu nyuki, wadudu chungu, wadudu wengine wanatutumikia, tukapata ndani yake kinywaji kizuri. Ndio maana Mtume akasema, alaikum bishifaaini alquran wal asal, ichukueni dawa aina mbili, dawa ya kwanza Qur'ani, dawa ya pili asali. Ni dawa. Leo ukiuliza Waislamu, katika shelfu yako kuna dawa hii kweli? Jikoni kwako mkeo anapopika ipo asali? Hamna, tumesahau. Na wanachuoni wa tiba wanasema asali ni dawa inayotibu kwa different direction, itijahu almuakis. Maana yake kwamba dawa yote unayopewa, ukiambia hii ya malaria haiwezi kuwa ya typhoid, hii ya kushusha pressure haiwezi kuwa ya kupandisha, inakuwa inakwenda itijahi moja, lakini asali inatibu kwa tijahi zote mbili. Maana yake kwamba ikiwa una pressure imepanda, kula asali itashuka, na ikiwa imeshuka, kula asali itapanda. Dawa hiyo hiyo moja. Kama unaharisha sana, kula asali itafunga. Kama hujapata choo kwa wiki, kula asali utakwenda haja. Different direction. Kwa kinywaji hivi ambao Mungu amekisifu, yakhruju min butuniha sharabu mukhtalifun alwanuhu fihi shifaun linnas, kuna ponyo kwa watu. Ndio bwana akaja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, inna batna akhi bihi waja, tumbo la ndugu yangu bihi istitlaq, anaharisha. Mtume akamwambia, istihi asal, mnyweshe asali. Akaenda akampa asali. Falam yuzid illa istitlaqa, hakuzidi isipokuwa kuharisha sana. Akamfuata Mtume akamwambia, Rasulullah, ma zala bihi waja, bado anaharisha sana kuliko mara ya mwanzo. Mtume akamwambia, isqihi asalan thani, mpe tena mara ya pili. Alipopewa mara ya pili akarudi akamwambia Rasulullah, kuliko mara ya pili na ya kwanza anavyoharisha. Mtume akasema, sadaqa Allah wa kadhaba batnu akhika isqihi asalan, Mungu amesema kweli, tumbo la nduguyo limesema uongo, mpe asali. Mungu amesema ukweli kwamba hii ni dawa na tumbo la nduguyo ndo halisikii dawa, linasema uongo, mpe asali. Akapewa asali mara ya tatu akapona. Akarudi akasema alhamdu. Kumbe mara ya mwanzo ilikuwa inatoa fudhalati zote, sumumu naqiati zote zilikuwa katika tumbo, ndo anaharisha, linasafisha. Mara ya pili inasafishwa safishwa bakteria wote, mara ya tatu nimefunga. Ni dozi hiyo kama anaokupa daktari asubuhi, mchana na jioni. Dozi hii imetoka kwa Tabibu al-Akbar Muhammad ibn Abdullah. Basi ikhwatal iman, huwezi kusema kwamba Mungu mimi hajanipa kitu, utakuwa na kufuru. Hii ni tabia ya mwanadamu, kathiru nisyani. Tena mwanadamu akipata heri kwake msiba, akipata shari msiba, hajulikani wakati gani yeye yuko katika raha. Ukimwona ameshiba utaona anagaagaa, taabu jamani, nimevimbiwa, kashiba huyo. Na ukimwona na njaa zaidi ya vile, sasa hajulikani wakati gani anakuwa mzima. Ndio msemaji akasemaje, yatamanna almar'u fi as-sayfi ash-shita fa idha jaa ash-shita'u ankara fahuwa la yarda bihalin wahidin qutila al-insanu ma akfara. Mwanadamu kukiwa na jua anatamani mvua, ikija mvua sema mvua hizi hata hatutoki majumbani. Lakini kukiwa na ukame analani, yani hali zote anazilani, jua halitaki, mvua haitaki. Sasa unataka nini? Fahuwa la yarda bihalin wahid, haridhiki na hali moja mwanadamu. Kutila linsanu ma akfara, iktibas. Ni mwanadamu amelaaniwa, ni ukafiri ulioje, ni kukanusha kulioje alikokuwa nako huyu mwanadamu. Kwa neema za Mungu unaziona wewe, lakini unasema, unauliza bado, nishukuru nini mie? Mungu kanipa nini? Hakuna kitu alichonipa Mungu mimi. Unasema hivyo. Angalia stage zako.
Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa fakhalaqna al-'alaqata mudghah fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah anakuambia angalia steji zako, ulitoka mbegu ya uzazi, uko mgongoni mwa baba yako, baba akastarehe na mama, ikachupa mbegu ikaingia katika jidaru rahimi, ikataallaq na uterus, imekaa tauran baada taur, steji baada ya steji, ni mbegu ya uzazi, pande la damu, pande la nyama, ikavishwa mifupa, ukawa mwanadamu, ukazaliwa, ukaneemeka. Hiyo sio neema kutoka kwa Mungu? Umeishukuria nini? Siku gani umenyanyua mikono ukasema alhamdulillah? Mja mwema alikuwa anapita na kwenda msikitini, anasema fawajada rajulan muq'adan, akampata mtu ni mlemavu, mashlulu liyadaini warijlaini, amelemaa mikono na miguu. Kisha anaomba anasema, Allahumma ya Rabb, ewe Mola wangu nakushukuru, laqad a'taitani lisanan dhakira, ya Rabbi nakushukuru sana. Tena nashukuru kwa kusema maneno gani? Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathiran min khalqi, namshukuru Mungu ambaye amenivua akaniweka mbali na matatizo mengi ambayo amewapa viumbe. Jamani, fikiria mtu ni mlemavu, magoti haya anasota, mikono mashlul, ameparalyze, amekaa kitako, anashukuru Mungu, anasema ya Rab, umenipa neema nyingi na umeniweka mbali na mambo mengi ambayo ni ya udhaifu umewapa waja wako, wamekuwa madhaifu, mimi sina. Mja mwema akashtuka, mimi nilikuwa na miguu yangu sijawahi kusema maneno haya, mimi nilikuwa na mikono yangu sijawahi kuyasema haya. Leo huyu anasema maneno haya akapata wapi? Akamuuliza, ya Abdallah, mimma afaka Allah, ewe mja wa Mungu, Mungu kakuweka mbali na kitu gani? Mimi naona balaa zote umekusanyiwa, wewe umepewa. Unasema Mungu amekuweka mbali. Kitu gani amekuweka mbali nacho? Akamwambia, ya fulani, laqad a'tani lisanan dhakira, Mungu amenipa ulimi wenye kumtaja mara kwa mara na kumkumbuka. Wengi hawana. Wa qalban shakira, Mungu amenipa moyo wenye kumshukuru neema zake alizotupa. Wengi hawana. Na pengine huku kukaa kwangu ni kheri yangu. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, na huenda ukachukia jambo kumbe lina kheri nawe lile jambo. Na kwa hiyo a'tani lisanan dhakira, amenipa ulimi wenye kumkumbuka, wa qalban shakira, na moyo wenye kushukuru, wa badanan ala albalai sabira, na amenipa mwili ambao unaweza kuvumilia misukosuko na maonjo ambayo Mwenyezi Mungu amenionja nayo, nimeweza kuvumilia. Hii ni kheri kubwa. Ikiwa huyu anashukuru hivi wakati Mungu amempa maonjo kama haya, mimi na wewe wazima tunapaswa tushukuru vipi shukurani zetu kwa Mwenyezi Mungu? Basi tunapaswa kuregesha shukurani kwa Allah na kuwa aufiya. Mwenyezi Mungu anasema kwa wale wenye kutekeleza mazuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi waman awfa, piga mstari kilma awfa, waman awfa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran adhima. Allah anasema wale ambao wanakuvoti Muhammad wajue kwamba wanamvoti Mwenyezi Mungu, wanaokusupport wanamsupport Mwenyezi Mungu, wanaokuunga mkono wanamuunga mkono Mwenyezi Mungu. Mkono wa Mungu uko pamoja nao, yani msaada wa Mungu pamoja nao, nguvu ya Mungu iko pamoja nao. Faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi, atakayesahau ihsani za Mungu ajue anajitendea uovu nafsi yake mwenyewe. Waman awfa, na atakayetekeleza bima ahada alayhi Allah, Mambo ambayo Mungu amekupa, umeahidi kumwahidi Mwenyezi Mungu na umetekeleza, fasayutihi ajran adhiman, Mungu anaahidi kumpa ujira mkubwa. Ndio maana ukamwona Mtume usiku anasali mpaka Bibi Aisha anamkamata hivi, anauliza, umekufa Muhammad, mbona utikisiki? Ana wasiwasi. Mtume kitoa salamu, Aisha anamwambia, ya Rasulullah, lima tasna'u hadha waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, kwa nini unayafanya haya na Mungu amekusamehe dhambi zako zilizopita na zitakazokuja? Mbona unajitesa sasa? Kaa tu upumzike, rijlun ala rijli. Mtume alisemaje? Afala akunu abdan shakura, narudisha shukrani Mungu kwa kunisemea dhambi zangu na kunifungulia mambo yangu. Afala akunu abdan shakura, hii ni moja katika njia ya kurudisha nini? Shukurani. Adamu nisyani aljamil, sitaki kusahau yale mazuri yaliyonitendea Mungu kwa kunisamehe. Sio wote, kila mmoja aliosamehewa dhambi zake kama mimi. Ingekuwa sisi sasa hivi ungesema mimi niachie tu sasa hivi kila kitu kwangu free, kwa sababu Mungu kanisamehe makosa yangu. Mtume anarudisha shukrani kwa aina yake. Wapo watu waliomwahidi Mungu wakatekeleza, na sisi tupo tumemwahidi Mungu lakini hatujatekeleza. Sayyiduna Anas ibn Nadr, vita vya Badri alikuwa hayupo, yuko safarini. Alipokuja akasimuliwa mambo makubwa, anasikitika, kwani wenzetu walipokuwa wakiingia katika jihad wamehudhurisha nia zao na nyoyo zao. Yuko kijana amiri wake wa jihad waliokuwa katika sehemu za kambi, wamepiga kambi. Kijana huyu alikuwa karibuni anaenda kuposa. Amiri akamwambia, tumepata habari kwamba unaenda kuposa, nenda zako kapose, uowe, kambi kwa hapa hapa, thumma ud ilaina, kisha rudi uungane na jeshi, nenda katekeleze sunna. Yule kijana akasema, ya amiri, amiri wangu, raaitu lailata arruya, usiku wa jana nimeota ndoto. Ndoto gani? Nasema raaitu hauraa min huriyati aljanna, nimemwona huraini wa peponi, katika wale wanawake wa peponi, ndani ya ndoto nimemwona. Tena Mwenyezi Mungu ananiambia mpose huyu awe mkeo. Basi mimi kwa uzuri niliouona nasema ma raaitu ajmala minha, sijaona mrembo kama yeye. Kwa nini? Nasema yura mukhu saqaiha min warai lahmiha, naonekana ubongo wa miundi yake nje ya nyama yake. Mwanamke wa peponi kama vile glasi ukitia maziwa, maziwa unayaona kupitia glasini, na mwanamke wa peponi unaona kilichokuwa ndani ya nyama zake kupitia nje ya mwili wake. Nani hamtaki mwanamke huyu? Mwenyezi Mungu kawaita qasiratu tarf, yani hawatizami watu wengine kwa matamanio, wanamtizama mume wao tu. Lam yatmithunna insun qablahum wala jan fabiayi alai rabbikuma tukadhiban kaannahunna alyaqutu walmarjan, utadhani ni yaquti na marjani kwa uzuri na urembo waliokuwa nao. Wanawake hawa wa duniani tu, akitoka mrembo akikweli kweli hapo utasikia wengine astaghfirullah, wengine la ilaha illa Allah, wengine masha Allah, wengine fatabarakallah, kila mmoja aya yake. Anasema mmoja alipitiwa na mrembo katika washairi akasema, inna nisa shayatinun khuliqna lana. Mshairi likamtoka neno, kapita mrembo, anasema sio mrembo, lugha ya vijana wa Dar es Salaam, kimepita chuma, tuseme chuma kimepita, kimepita chuma au mchuma, sijui bomba amepita, ndo nani, hivyo hivyo tu. Anasema alipopita mshairi akasema, inna nisaa shayatinun khuliqna lana, anasema hakika wanawake ni mashetani tumeumbiwa sisi wanaume. Anasema huyu mshairi, sio mimi, mshairi anasema wa a'udhu billahi min sharri shayatina, anasema na mimi namuomba Mungu aniweke mbali na shari za mashetani. Maana ashamchukua yule mwanamke uzuri wake, kila kitu, fitna zake, ameshaondoka naye, anamtizama tu huyo huyo. Ndio maana wazee wengine wanasema twende tukaosheoshe macho, tukasafishe macho kwa kutizama wanawake, na bado ni wazee hao. Ni haya kusema maneno haya. Anasema inna nisaa shayatinun khuliqna lana a'udhu billahi min sharri shayatin, namuomba Mungu aniepushe na shari za mashetani. Yule mwanamke akasikia kauli ile, Akarudi nyuma akamwambia, bali nisau rayahinun khuliqna lakum, wanawake sio mashetani, wanawake ni merehani. Unajua kuna mtu anaitwa mrehani, unanukia. Mwanamke kamjibu akamwambia, sisi sio mashetani, nisau rayahinun khuliqna lakum, nisa ni merehani imeumbwa kwa ajili yenu nyie wanaume. Wa kullukum yashtahi shumma rayahina, na nyote mnatamani kuubusu mrehani. Muongo unasema sisi mashetani, sisi merehani, na kila mmoja katika nyinyi anatamani angalau aubusu mrehani. Ndio wanawake walivyo, fitnatun nisa. Fitna ya wanawake ndio ilipelekea kukata kichwa Sayyidina Yahya ibn Zakaria, mmoja katika wanawake mrembo, mwanamume anamtaka, anamwambia mimi ukinitaka mahari yangu ni mepesi sana. Kitu gani? An taktula nabiya Allahi Zakaria wabnahu Yahya, nenda kawaue mtu na babake. Kenda akakata kichwa, akamkata na msumeno kwa sababu tu apate kukubaliwa na mwanamke. Ndio shari zenyewe hizo. Basi anasema raaitu lailata albariha, usiku umepita nimeota hurul aini, Mungu amenionyesha, kanambia mkose huyu awe mke wako. Basi anasema wallahi ma raaitu ajmala minha jamalan wa bahaan wa husna, uzuri wa hali ya juu sijawahi kuona. Wallahi sirudi wala sina haja tena kwenda kuposa huko. Laalla Allah yarzuquni shahada, namwomba Mungu anipe shahada nife vitani akaniozeshe huyo hurul aini tena, nataka yule yule nilomuota katika usingizi huku tena. Basi mie akakataa kurudi kule. Wenzetu walikuwa hivyo, ikhwatal iman, wenzetu walikuwa wanayajua hayo jihad. Wakiambiwa habari za jihadi wanaona gharama kuondoka mbali na jihadi. Yarauna alhayata magharaman wa yarauna alhaya, yarauna almamata maghanaman wa yarauna alhayata magharaman. Kwao kufa ni faida, kuishi ni gharama tu. Basi Anas ibn Nadhr akasema, kwa kuwa sikuwepo katika vita vya Badri, wallahi Mungu akitushuhudisha jeshi la makafiri siku ya pili, na muahidi Mungu, la yarayanna Allahu minna balaan hasana, Mungu ataona mambo kutoka kwangu. Ahadi hiyo ameiweka, na sisi tunaweka ahadi hizo. Mimi sina kitu tu, lakini Mungu akinipa nyote mtafurahi hapa mtaani kwangu. Mimi sina tu, lakini jengeni madrasa, shule, hospitali, barabara nitakujengeni, mkinipa nitafanya maendeleo. Kila mmoja anatoa ahadi, na hizo ahadi Mwenyezi Mungu anazidhibiti. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, anasema kila kitu tunakiandika, kwa sababu sisi tumewekewa malaika. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, unachokisema kinaandikwa. Sasa hiyo ni ahadi. Ni mara ngapi umetoa ahadi wewe ukaona tu ni mambo ya sahali sahali, kwamba nawapitisha tu njiani, na wadanganya tu, lakini baadaye mimi naendelea na yangu kama kawaida. Anas ibn Nadhr anasema wallahi la yarayanna Allahu minni balaan hasana, Mungu atayaona makubwa mazuri kutoka kwangu katika midani. Mungu akapenda, zikapita siku, vikaja vita vya Uhud. Uhud ikatangazwa, Anas ibn Nadhr iko katika vita. Walaqad sadaqakumullahu wa'dahu idh tahussunahum biidhnihi hatta idha fashiltum watanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum. Haya yote ni aya zimeshuka katika vita vya Uhud. Walimuasi Mtume wakaambiwa msishuke katika jabali, wakashuka. Kaeni tukishinda tukishindwa, wakakaa. Lakini baada walipoona watu wanaokota ngawira wakaanguka na wao kuokota ngawira, wakashuka, wakabakia watu wachache tu, Abdullah ibn Jubair na watu 10. Kipigo kikaanza hapo, Waislamu wakapigwa kipigo kikubwa, na Mtume akapata tabu sana sallallahu alaihi wasallam, akajeruhiwa uso wake, meno akavunjika, kaanguka katika shimo mpaka ikaenea, laqad mata Muhammad, amekufa Muhammad. Maanawiyatul jaishi ikavunjika kabisa, watu wakawa wanajikimbilia ovyo, hawajui wanakwenda wapi. Watu wote wanakwenda huku, makafiri wanawaandama na kuwapiga Waislamu. Sasa watu wanaelekea huku, Anas ibn Nadri anaelekea huko wanakotoka wenzake.
Leo al-yawmu yawmul wafa, al-yawmu yawmul wafa, leo ni siku ya kutekeleza ile ahadi nilomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia Saad, ila aina ya Anas, unakwenda wapi? Watu wanakimbia huku, unaenda huku, hatari huko, unakwenda wapi? Akamwambia ya Saad, niache, niache, innani ashummu raihata aljannati duna Uhud, hapa nilipo nasikia harufu ya pepo, sisikii harufu ya Jabal Uhud wala kitu chochote, niache. Anasema siku hiyo alionekana anavyopigana, anapigana kwa njia ya kistaili yake haijawahi kuonekana. Faqatala hata kutil, akapigana mpaka akauawa katika vita hivi. Baadaye Waislamu walipokuwa wanawatafuta wenzi wao hawakumtambua jinsi alivyopigwa kwa panga na fumo, uso umeharibika, huwezi kujua ni sura ya nani. Nasema arafathu ukhtuhu bibanani, dada yake ndo alikuja kuona alama katika vidole vyake, akasema huyu ndiye ndugu yangu Anas ibn Nadr. Mungu ataacha hivi hivi mambo haya? Hawezi kuacha hivi hivi Mwenyezi Mungu. Anasema Mwenyezi Mungu, minal mu'minina rijalun, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Minal mu'minina rijalun, Allahumma ij'alna minar rijal. Minal mu'minina rijal wa minar rijali abtal, ndo hao. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Nini wama badalu tabdila? Sababu kuna wengine uahidi wakaona mambo yamewazonga wakabadilika, wakaona hapa. Nasema Sheikh Yudhkar, alikuwepo tajiri mmoja akahudhuria muhadhara wa darsa ya zaka. Sheikh anapiga viboko, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Tajiri anasema miaka 10 sijatoa zaka, matatizo. Yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahum wa junubuhum wa dhuhuruhum dhuqu ma kanastum li anfusikum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu. Tajiri anasema yeye itakuwa tabu. Akamwita chief accountant wake, unasikia habari hizo? Miaka mingapi hatujatoa zaka? Miaka mingi. Sheikh akasema una deni lazima ulipe miaka yote ambayo hujatoa zaka. Akamwambia hebu piga hesabu, tunadaiwa ngapi? Chief accountant akapiga hesabu, akapiga hesabu, akapiga, akamwambia bosi, mamilioni ya fedha. Maka akamtajia tunatakiwa tutoe bilioni 5, 6, 7. Alipozikamata hivi akasema inshallah mwakani tutatoa. Kaahirisha pale pale mapesa yote ya zaka. Wama badalu tabdila. Ndio maana Mungu anasema hawabadiliki. Hizi zote hizi ziende kwa watu eti zaka. Mwakani inshallah, mwakani. Angalia hao watu ambao walitoa ahadi hata kama ni roho zao. Inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Wameuza roho zao kwa ajili ya kuinunua pepo. Hata kama ile ahadi yao ni roho kutoka, watataka waitekeleze hivyo hivyo maadamu wamemwahidi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazama ile picha nyingine ambayo Mwenyezi Mungu anawasifu wenye kutekeleza ahadi zao. Yufuna bin-nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Yufuna alwafa, watekeleza nadhiri ameweka, lazima atatekeleza kwa sababu anajua Mungu ananidai. Wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Kisha wanasemaje? Inna nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sisi tunakulisheni kwa sababu tunataka radhi za Mungu, hatutaki shukrani kutoka. Ukishukuru tena usishukuru mwenyewe tu, lakini sisi kwa hakika tunataka radhi za Mwenyezi Mungu. Wafaa tunafanya yufuna bin. Basi minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wamesadikisha yale waliomuahidi Mwenyezi Mungu.
Faminhum man qada nahba, wapo ambao wamemaliza wakati wao wameshaondoka. Wa minhum man yantadhir, wapo wengine wanasubiri. Wama badalu tablila. Picha hii ibadilishe kidogo upande mwingine utaona. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Na wapo miongoni mwao hao wanafiki waliomwahidi Mungu. Wapo wanafiki waliomwahidi Mungu, kwa maana yeyote ambaye ameahidi Mungu alafu asitekeleze anaingia katika wa minhum man ahada Allah la in atana min fadli, Mungu akitupa fadla zake, na fadla ni pesa, fadla ni mali. Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, ni riziki, tafuteni riziki. Basi wapo walimwahidi Mungu, Mungu mimi nikipata hii Madina yote nitailisha mimi, nitafanya hivi, nitatoa zaka, nitajenga misikiti, nitachimba visima, nitajenga hospitali. Waliahidi hao, Mungu ameandika ahadi zao. La in atana min fadli lanasaddaqanna, katoa taukidat, lam ya taukid na nuni mwisho ya taukid, lanasaddaqanna wa lanakunanna. Haya yote ya nini? Wewe mnafiki anayezungumza. Lakini Mungu akawa falamma atahu min fadli bakhilu bihi, wakawa na ubakhili. Na ubakhili ni ugonjwa. Ayu da'in adwa min albukhl, ni ugonjwa gani ulikosa tiba kama ubakhili? Ni ugonjwa gani hauna dawa kama ubakhili? Yule mabukhalai wa Iraq mmoja alikuwa hata chakula anapokula anafunga milango. Siku hiyo anamwambia mtumwa wake, hati ta'am, ama hati ta'am wa aghliq albab, lete chakula alafu funga mlango, lete sahani alafu funga mlango. Mtumwa wake akamwambia, ya sayyidi, hadha khata, bosi wangu umekosea katika kuzungumza. Nimekosea nini? Nasema sema aghliq albab wa hati ta'am, sema hivyo, funga mlango, lete chakula. Kumbe na yule mtumwa naye anakitaka hicho chakula. Sasa yule anamwambia lete chakula, funga mlango, manake alafu ale peke yake. Sasa mtumwa wake anamwambia sahihi, useme funga mlango. Sasa akifunga kwanza chakula kitakujaje? Atakula yeye. Walikuwa wanajulikana kwa ubakhili. Hasa mwingine anasema nimeshuka katika nyumba ya bakhili mmoja na njaa, nataka kula lakini hanikaribishi. Nikaona nimtajie kidogo habari nzuri nzuri, pengine ataniambia basi karibu njoo. Nikamwambia marartu bi ahli baitika, nimepita nyumbani kwako. Kapiga tonge, ananiambia kadhalika kana tariquk, njia yako ndio hiyo hiyo ulikuwa umepita, tusija kutuma mie. Anapiga tonge, anasema raaitu mraatak, nimemuona na mkeo, hiya hubla, ana mimba ujauzito. Kaambia satalidu yauman, mjamzito atazaa siku moja lazima, una haja kuniambia habari hizo. Akamwambia laqad anjabat, ameshazaa. Akasema la budda laha min dhalik, lazima mwenye mimba ataizaa. Tuliona nani miaka 5 anakaa na mimba, anapiga tonge. Anamwambia mata ahadu tiflaini, mtoto mmoja kafa. Yule bwana alipoambiwa kufa hakushtuka, akapiga tonge lingine, kisha akamtizama akamwambia ma kana ala ummihima liturdi athnaini, asingeweza mama yao kuwanyonyesha watoto wawili, bora mmoja alipokufa. Tonge mtu ubakhili, mpaka yule bwana anashangaa, kila akiongeza lingine yule bwana anampa lingine. Akamwambia wamata al-akhar, hata mwingine naye amekufa, watoto wote wawili wamekufa. Anaona yeye watoto wao wamekufa. Akamwambia hazan, akamwambia ma kana liyabqa ba'da akhi, kamfuata ndugu yake akhera, asingeweza kuishi peke yake. Tonge mtu. Kisha anamwambiaje? Wamatatil hata mama yao kafa, mkeo kafa, hushutuki. Anasema hazanan ala waladaiha, akawa na huzuni kubwa watoto wake, ndio maana naye amekufa. Wallahi la dhuktaha ya arabi, huonji chakula changu na kuapia ewe bedui. Anaapa. Naogopa tusiwe miongoni mwa Waislamu mabakhili kama huyu bwana. Ramadhani unaingia chumbani na mkeo, mnatia funguo pole pole, mnaanza kula. Weka nje, Waislamu walikuwa wanapita njia wakaribishe, japokuwa siku hizi misamiati inasema karibu ni ada tu, sio kwamba ukisikia uje tu, maanake watu mpaka wanafika hadhi hiyo. Yule bwana yule usimwambie karibu, ukimwambia anakuja kweli. Rubi, sasa afanyaje? Mshamwambia karibu. Ugonjwa mkubwa tuliokuwa nao leo, ugonjwa wa ubakhili.
Tembeleeni watu wakubwa wakubwa, matajiri. Ugonjwa mkubwa leo tuliokuwa nao ubakhili, ubakhili. Basi huyu mtu aliruzukiwa alichokitaka, Mungu amruzuku. Falamma atahumullahu min fadli bakhilu bi, wakafanya ubakhili. Tena Mwenyezi Mungu hakuacha hivi hivi, anasema faaqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqauna, akawapiga mihuri ya unafiki katika nyoyo zao mpaka siku atakapokutana na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kapigwa mihuri kwa sababu gani? Kwa sababu ya ubakhili wao, na walimuahidi Mungu mambo ambayo baadaye hawakutaka kuyatekeleza. Kwa hiyo tizama, ndugu yangu Muislamu, kuna mambo umemwahidi Mungu mpaka leo hujayafanya. Ujue kama picha hii inakuchukua, na ukiyatekeleza uliomwahidi Mwenyezi Mungu, picha ile ya kwanza itakuchukua na ujira wako utakuwa mkubwa. Na vipi tumtekelezee Mtume sala sallam mambo yake na tusisahau mazuri aliyotufanyia? Kuangalia mwenendo wa Bwana Mtume, kushikamana na sunna zake, sera zake, kufahamisha Mtume maheri aliyokuwa anatufahamisha. Hivi tutakuwa tunamuenzi Bwana Mtume, kuchukua tabia zake, kaifa kana khuluqu, tunamuenzi Bwana Mtume, na yale aliyoyaacha yote akawa anatamani kuyafanya, sisi tukawa tunayafanya. Abu Bakri siku moja alipokufa Mtume alitangaza, kaambia Waislamu, man kana lahu inda rasulillahi dainun falyatina, yeyote ambaye alikuwa anamdai Mtume na aje. Jabir ibn Abdullah akenda, watu wakashangaa, Jabir unamdai Mtume? Akasema Abubakar siku moja, kunna namshi maa rasulillah, ilikuwa tunatembea mimi pamoja na Mtume. Akaniambia, ya Jabir, lau jaa malu lbahrain, Jabiri, kama pesa kutoka Bahareni zitakuja, laqasamtuhu laka, nitakugawia, wa ataituka kadha wa kadha wa kadha, alafu nikupe kadha na kadha na kadha. Mtume aliniambia hivyo, akaishi, mali haikuja mpaka alipokufa Mtume, mali haikuja. Kwa hiyo hii Mtume aliniahidi, na lao ingekuwa imefika mali angenipa, lakini Mtume kaondoka. Kwa hiyo wewe umetaja wanaokuma wanamdai Mtume, wewe wakufuate, nimekuja. Akasema kweli, njoo. Kafungua kapu limejaa dirham, akamwambia chukua ewe Jabir, piga mbizi mikono yako. Akachukua, akahesabu dirham, kapata 500. Jabir akaondoka, furaha imemjaa. Na Jabir aliachiwa watoto zaidi ya 7 wa kike ya wale ndugu zake kutoka kwa babake alikufa katika vita vya Uhud. Akamwambia njoo, unaenda wapi? Akamwambia si ushanipa? Akamwambia la, Mtume alisema la ataituka kadha wa kadha wa kadha, khudh mithlaiha, chukua tena mara mbili ya hilo ulochukua, kwa sababu kuchunga ile neno la Mtume kadha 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 mara tatu. Mtume alisema Mtume alisema mara tatu, basi chukua mara tatu. Jabir akachukua 500 nyingine, 500 mbili, akaondoka na 1500 pale pale. Nini pupa ya kutekeleza aliyoahidi Mtume, hata yale maneno kadha kadha kadha. Sahaba alikuwa hivyo. Sahaba alikuwa anamsikia Mtume juu ya mimbar anasema ijlis, wale watu wenye kukata shingo, watu kukata shingo manake kuja kuchelewa Ijumaa alafu kataka safu ya mbele wakati wa Ijumaa. Basi Mtume anamwambia ijlis, kaa. Kuna mmoja yuko nje huko kakaa yeye tena, kakaa pale pale mpaka Mtume maliza kuhutubia. Akasema wewe umekalishwa na nini? Hiyo kauli hujaisikia ijlis? Nani ameitoa? Mtume. Sijelana ikanishukia kukhalifu amri ya Mtume. Mnajuaje mimi kama naambiwa mimi usiambiwe mimi, lakini nimesikia ijlis fajalastu. Basi kadha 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 mara tatu, chukua Jabir. Akachukua Jabir. Mfano huu ni mfano wa kumwenzi Mtume, adamu nisyani aljamil. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alisikia kwamba katika historia Mtume alipokuwa anatoka Maka kwenda Madina alifuatwa na Mwarabu mmoja anaitwa Suraqa ibn Malik. Mtume akamwambia Suraqa, irji, rudi, wakaanna aswirata Kisra baina yadaika, unaona bangili za Kisra umezihodhi wewe, rudi utazipata bangili za Kisra za dhahabu, maanake mali za Kisra utakuwa nazo wewe. Kisra imperatori ilikuwa kubwa wakati huo, powerful country ambayo powerful daula ambayo wakati huo inaongozwa na wa Kisra. Mtume anasema zile ngawira, bangili zao, dhahabu zao utazipata wewe, nenda zako, usiwe na tamaa ya ngamia wawili watatu hao. Basi Suraka akarudi.
Anaishi Suraka, anasilimu. Imepita miaka zaidi ya 15 mpaka Umar ibn al-Khattab alipotawala, alipokuwa amiri khalifa, ikawa Madain imevunjwa, iftutiha almadain, watu wakafungua mji huu ukawa dola ya Kiislamu. Kisra akapigwa vita, ngawira zikachukuliwa zikaletwa Madina. Watu wamesahau mambo yaliyotokea kati ya Saidina Muhammad na Suraka ibn Malik. Zikaletwa bangili za Kisra. Umar akazishika, machozi akamtoka, akafikiria Mtume alivyozisema bangili zile. Akauliza, aina Suraka, yuko wapi Suraka ibn Malik? Akamwambia huyu hapa. Suraka, unakumbuka Mtume alikwambia nini? Mwenyewe kasahau, lakini anamkumbusha Mtume alisema bangili za Kisra zitakuwa mikononi mwako, hizi hapa zichukue kama alivyoahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miaka imepita, bado wanayo tu katika akili zao kwa kumuenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yazid ibn Sakan katika vita, Mtume anauliza man yarudduhum anni walahu aljanna, ni nani atawarudisha nyuma hawa makafiri atapata pepo? Anasema ana ya Rasulullah, mimi niko tayari. Akawapiga vita mpaka wakawa mbali na Mtume, mpaka akapigwa upanga, anfasuhu alakhira zikaanza kutoka, Waislamu wakambeba. Mtume akasema mwekeni katika magoti yangu, akalazwa katika magoti ya Bwana Mtume. Mtume akanyanyua mikono mbinguni akasema Allahumma inni ushhidu anna Yazid ibn Sakan qad waffa, ya Rabbi, nashuhudia kwamba huyu ametekeleza wafa, alwafa. Na sayyidul awfiya ni Bwana Mtume Muhammad. Ya man lahu al-akhlaqu ma tahwa al-ula minha wama yata'ashaqu al-kubara zanatka fi al-khuluq al-azim shama'ilun yughra bihinna wa yula'u al-kurama'u ولو أن الإنسان تخير ملة ما اختار إلا دينك الفقراء. المصلحون أصابع جمعت يدا هي أنت بل أنت اليد البيضاء. فإذا خطبت فللمنابر هزة تأر الندي وللقلوب بكاء. وإذا رحمت فأنت أم أو أب هذان في الدنيا هما الرحماء. وإذا أعطيت العهد أو وفيته الوفاء، وإذا أعطيت العهد أو وفيته فجميع عهدك ذمة ووفاء. وإذا غضبت فإنما هي غضبة للحق لا ضغن ولا شحناء. يا من له عز الشفاعة وحده وهو المنزه ما له شفعاء. عرش القيامة أنت تحت لوائه والحوض أنت حياله السقاء. إذا أعطيت العهد ukitoa ahadi ewe Muhammad, au wafaitahu, au ukitekeleza, fajamiu ahdika dhimmatun wa wafau, ahadi zako zote. Na huyu ni Shauki, Ahmad Shauki, ambaye siku moja aliona makala katika gazeti kati yake na Hafidh Ibrahim, akasema Muhammad Hassanin Heikal ameandika Shauqi wa Hafidh, yani washairi wetu wakubwa Shauqi na Hafidh. Shauqi akaona mimi mshairi mkubwa naye kwa sambamba na Shauqi na Hafidh Ibrahim, na wapo watu wanakuwa ni simba, lakini wakiwekwa pamoja na chui wanaona sio saizi yangu huyu, au mimi wanaweza kusema mimi fulani heavyweight nanipa huyu. Ndio Shauqi alipowekwa na Hafidh Ibrahim akasema alam tara anna as-sayfa yanqusu qadruhu in qila hadha as-sayfu khairun min al-asa. Anasema hamuoni kama upanga unaondoka heshima yake unapoambiwa huu upanga ni bora kuliko bakora? Hamuoni mtu eti anautangazia upanga ulivyokuwa mkali kuliko bakora? Kweli upanga una haja ya sifa mbele ya bakora? Ndo Shauqi ni upanga, Hafidh Ibrahim ni bakora. Na Hafidh Ibrahim akasemaje? Auda'tu lilinsani walkalbi wadi'atan fadayya alinsanu walkalbu hafidh.
Nimeweka amana ailinde mbwa na binadamu, binadamu akaitupa amana, mbwa akailinda. Hafidh kajitaja Hafidh Ibrahim, walkalbu hafidh, na mbwa akailinda amana. Ndio washairi wetu ambao leo tunajidai na wao walivyomsifu Bwana Mtume, nasema idha a'taita al-ahda au wafaitahu fajami'u ahdika dhimmatun wa wafa'u. Ndio ahadi za Bwana Mtume. Alwafau ma'a nas, kutekeleza yale ambayo umeahidiana na watu. Allah anasema wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, tekelezeni ahadi kati yenu na msisahau mazuri mnayotendeana, kwa sababu itaulizwa siku ya Kiyama. Inna sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula, yataulizwa haya siku ya Kiyama, ilikuwaje kati yako wewe na watu? Na hakuna watu leo ambao hawana ahadi kama Waislamu. Hakuna watu ambao wana maneno makubwa waliofundishwa juu ya ahadi kama Waislamu, na ndio wenye kuzitupa. Kuna baadhi ya nchi wanasema ukimwita mtu Mswahili anakupiga vita. Mimi mara ya kwanza kwenda Burundi, wakasema Burundi ukiitwa Mswahili pigana, kwa sababu Mswahili anasema muongo, mwizi, sifa zote. Wewe unaniita mimi Mswahili wewe? Unaniita mimi Mswahili? Kwa maana gani? Wameona kwamba ndio sifa zote ambazo hazistahiki zinao Waswahili. Mazingira mengine wanajijengea watu wenyewe. Hakuna watu ambao ni wastaarabu kama sisi, lakini akhlaq zikipotea watu wanaondosha ustaarabu wao. Nitakuja siji, naahidi kutekeleza ahadi zako. Innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Watu ni akhlaq, zikiondoka akhlaq nao wanaondoka. Ahadi kati yako wewe na watu, utekeleze yale yote ambayo umeahidi kwa watu, ukipata fursa ya kuyatekeleza hayo. Alwafau ma'a man ahsana ilaik, utekelezaji wa ahadi na kutosahau mazuri aliyekutendea mazuri, hata kama ni kafiri. Bwana Mtume alifanyiwa mazuri na kafiri mmoja anaitwa Abul Bukhturi ibn Hisham. Walipokaa katika pango muda wa miaka 3, hawauziwi, hawanunuliwi, chakula hawapewi, mpaka watu wakala majani ya mti. Abul Bukhturi ibn Hisham akachukua ngamia usiku usiku, amemjaza chakula, na yeye ni kafiri, anamtafuta Muhammad. Anamwambia chakula hicho chukua Muhammad. Hawa nadhani nitashirikiana nao, nikuoneni wenzangu mnakufa njaa hivi hivi, haiwezekani. Chakula kula, ngano nampa, tende nampa, samli nampa. Unadhani Mtume atasahau kheri hii hata kama imetoka kwa kafiri?